Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Mimi niliwahi kufundisha huu mstari nikiwa mwenyekiti wa UKWATA. Hiyo hapa shuleni kwetu, tukimuinua Yesu atawavuta watu wote waje kwake. Hii tafsiri ya kuinua ilikuwa ni imepinda sana. Naimba nyimbo za sifa siku hiyo kumuinua Yesu. Lakini sio kwamba ni mbaya, si ndio? Maana ya mstari huu unapata kwa kusoma muktadha wake. Tuanze 31 alafu tutembee taratibu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa kuwa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayo kufa. Kuinuliwa juu ya nchi, Yesu alikuwa anaonyesha aina ya kifo atakachokufa. Kwa hiyo alichomhubiria Nikodemo ni kwamba uzima utapatikana baada ya mimi kufa. 3:14. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kilichokuwa kimeinuka kilikuwa ni kitu mfu. Kwa Yesu alikuwa anatangaza uzima kutokana na mauti yake. Aina ya mauti gani? Atakuwa juu ya mti. Kwa imani yetu ni katika mauti yake. Imani iletayo uzima wa milele ni kuamini katika mauti yake, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Ni lazima ujifunze pattern ya kusoma Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale ni vitu vinavyoonekana, waandishi wanatumia kufundisha vitu vya kiroho. Wakati Musa anainua nyoka wa shaba, alikuwa anainua kitu kinachoonekana, alipata uzima unaoonekana. King'atwa na nyoka zinaonekana. Kwa it was physical healing. Musa ni kweli aliinua nyoka wa shaba jangwani. Watu waliokuwa wanang'atwa na nyoka walikuwa wakimtazama huyo nyoka wa shaba, walikuwa wanaponywa. The same pattern kwenye Agano la Kale, unaondoka pattern, mtindo wa imani, lakini sio substance ya imani. Nyoka wa shaba ukimtazama unakuwa mzima katika mwili. Yesu Kristo ukimwamini unapokea uzima wa milele.